Hujambo mtazamaji wa nPoint, karibu kwenye Hot News ya siku ya leo, na leo katika Hot News tumekuandalia haya. Kurejea kwa wanasiasa wa upinzani ni mwanzo mpya wa siasa Tanzania. Familia ya Athanas Mrema idaiwa kuwa na fukuto kubwa la mgogoro. Na tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria laua maelfu ya watu. Hii ni Hot News na mimi ni Rausat Swedi. Kurejea kwa wanasiasa wa upinzani ni mwanzo mpya wa siasa Tanzania. Swali pekee ambalo wadadisi wa uchunguzi wa siasa Tanzania wanajiuliza kwa sasa ni kama mabadiliko ya hatua za makusudi zilizochukuliwa na Rais Samia Suluhu Hassan katika kuimarisha siasa ni za kudumu au ni hatua ya serikali ya Samia kutaka kuisafisha taswira ya siasa Tanzania.
Wakati tunaelekea mwisho wa kampeni za uchaguzi ule, nilipata taarifa kwamba yule mwovu yule ametoa amri kwamba mara baada ya uchaguzi nishughulikiwe tena, nishughulikiwe. Na mara hii ya pili wasikosee kama walivyokosea tarehe 7 ya mwezi wa 9 2017. Yaani kupiga mtu risasi 16 na kumfanya kilema wa maisha, manake walikosea shabaha. Kwa hiyo amri iliyotoka ilikuwa hiyo, mara hii msikosee shabaha. Nilipata hizo taarifa kabla ya uchaguzi.
Familia ya Athanas Mrema yadaiwa kuwa na fukuto kubwa la mgogoro. Baadhi ya wananchi wa mkoani Kilimanjaro wameibuka na kusema kuwa mgogoro uliokuwa ukifukuta ndani ya familia ya Athanas Mrema ambayo imepoteza takriban ya watu 16 ulikuwa ni wa muda mrefu na sasa ni sintofahamu.
Inaonekana katika maisha ya jamii, hasa hasa inatokana huenda na vinyongo au tabia za kulaaniana, kutosameheana wakati wanapokoseana labda katika maisha ya kawaida.
Wanadai kwamba Athanas hakupenda sana kwa habari ya kuja kwa nyumbani kuzikwa. Kwa hiyo yako maneno ya namna hiyo.
Baada ya kujaribu kufanya usuluhishi, hakuna mtu aliyegundua kama walisameheana au yaliendelea kuwa vile kama yalivyokuwa. Kinachoashiria kwamba labda pengine msamaha haukuwepo ni hili tukio.
Nilivyosimuliwa na baba zangu au nikiona baba zangu wakifanya, wao walikuwa wanatengeneza kwa kutumia mila, kwa aidha kuchinja mbuzi au kufanya lolote lile ambalo la kuwezesha kwamba kuweka mapatano. Lakini kwa hali ya sasa hivi wengi sasa tumeingia kwenye mambo ya Mungu. Kwa hiyo sisi kizazi tulichokuwa nacho hatuwezi kukimbizana tena kwa habari ya kurudi kwa wazazi.
Tetemeko la ardhi nchini Uturuki na Syria laua maelfu ya watu. Idadi ya waliokufa katika tetemeko kubwa la ardhi nchini Uturuki na Syria imeongezeka na kufikia watu zaidi ya 2,000, huku zaidi wakiaminika kukwama chini ya vifusi vya majengo yaliyoporomoka.
A400'ler dahil diğer uçaklarımız da bu konuda gerekli ulaştırma hizmetini vermek için.
Washirika wetu wamefanya matayarisho ya hali ya juu kuweza kuleta ndege kubwa za kijeshi za usafiri. Ziko tayari, lakini kuna changamoto kuhusiana na ikiwa viwanja vya ndege vyetu viko tayari. Kuna pia matatizo ya hali ya hewa na baadhi ya njia za uwanja wa ndege zimepasuka.
Mtazamaji wa nPoint, sina budi kusema hiyo ndo tamati ya Hot News kwa siku ya leo. Nikusihi usikose kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook, Twitter na TikTok, nPoint TZ. Ulikuwa nami Rausat Swedi. Hadi wakati mwingine.